Siku ya Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 7 2025 ilikuwa ni siku maalum kwa wagombea udiwani viti maalum katika wilaya ya Micheweni, ambapo washindi watakaopatikana ndio ambao watawakilisha kwenye baraza la madiwani. Lakini kabla ya kupiga kura ya kuchagua madiwani hao, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Micheweni Mkitu Hassan Mwalimu na mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama.
Nasaha zangu ni kuwa yoyote Mwenyezi Mungu atakayejalia akafaulu hapa leo, tuamini hivyo na tuwe na tauhidi kama yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeshachagua, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeona zaidi kwa kujua huyu hapa ndo panamfaa kwa kuongoza ile gurudumu. Lakini na yule aliyekuwa hatobahatika katika hafla hii, naomba kwanza asikasirike, asinunie na mwingine, wala asikasirike akaona kama yeye kametengwa au akaona kama yeye sisi hatumtaki, ila sisi nyote twawahitaji, kwa sababu nyote ni wanachama wetu wa chama hiki cha Mapinduzi, wanachama mabingwa, wanachama wazalendo ambao mna uzalendo wa kukipigania chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo asijejiona kama yeye tumemtenga tukaona kama hatumtaki, ila panapotakiwa watu panapogombea watu 10 anatakiwa mtu mmoja. Tusidhanie kama sote tutapata ile nafasi.
Naingia kwenye uchaguzi, ndugu zangu, kama alivyosema mwenzetu hapa kwa kuthibitisha aya, Mwenyezi Mungu tayari alishamwandika nani apite na nani asipite. Kwa hiyo sote ni Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana tuwe na subra, tuwe na moyo mmoja, tujenge ari na mori ili kuona suala letu hili linamaliza kwa salama na amani. Wenzetu wetu wanaendelea huko, lakini na mimi naye mwenzangu hapa Bisofi, lakini tunaye dada yetu Mariam ambaye na sisi pia tunawakilisha kwa upande wa Baraza Kuu UWT Taifa. Tunao wenzetu, lakini wao wamechukua fomu kwa sasa na wao watakuwa ni watiania. Kwa hiyo ndio maana mkaona kwamba itifaki inaendelea kupangwa.
Ya hapo wajumbe wakafanya mambo yao, na ndipo msimamizi wa uchaguzi huo Yasin Jabu Khamis akatangaza matokeo kwa wagombea hao ambao, lakini kura halali zilikuwa ni 247 huku kura 4 zikiharibika. Shangwe, nderemo, vifijo vikatawala katika ukumbi huo baada ya kutangazwa jina la Zainab Salum Kikala kuwa ndiye ambaye ameibuka kidedea kwenye uchaguzi huo.
Ni ndugu Elizabeth Andrea Mihale amepata kura 78. Mtu wa tatu ni bibie Mariam Rashid Juma amepata kura 130. Mshindi namba 2 ni ndugu Wahida Musa Maulid amepata kura 182. Na mshindi wa kwanza ni Shamjua? Bi Zainab Salim Kikala amepata kura 191. Asanteni.
Baada ya kumaliza mchakato mzima wa uchaguzi, Jamii TV Online ilifanya mahojiano na katibu wa UWT wilaya Micheweni Saumu Mohamed Said, na alikuwa na haya ya kutueleza.
Nashukuru zoezi lilikwenda kama ilivyopangiliwa. Wagombea wameitwa, wameomba kura, washindi wamepatikana. Lakini pia cha kushukuru zaidi, wale ambao kura zao hazikutosha wamesaini fomu kwamba wamekubaliana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu mambo yalikuwa wazi, huru na haki. Kwa natarajia hakuna malalamiko yoyote mpaka saizi ambayo yamejitokeza kwa wagombea wetu. Niseme wajumbe ndio ambao tunafanya nao kazi labda. Kwa hiyo wanajua nani na nani Kazi gani na gani amefanya kwa miaka 5 au wengine kwa miaka 10, na kwa sasa tufanye nini na nini. Huwezi kuwapangia wajumbe. Wajumbe wao wenyewe ndio wanajua nani anafanya kazi, nani hafanyi. Na wakati mwingine riski Mwenyezi Mungu wagombea anawanadi yeye mwenyewe kwamba nani akae wapi kwa wakati gani. Kwa hilo pia lina nafasi. Mimi ni waombe wagombea wote ambao wameshinda na wale ambao hawakushinda. Kwanza vikao bado vinaendelea. Kuna vikao vya uteuzi vingine, kuna halmashauri kuu ya mkoa na pia kuna vikao vingine. Kwa hiyo kwanza waendelee kwa watulivu na mshikamano kati ya ambao wamepata kura nyingi na ambao kura zao hazikutosha. Wawe kitu kimoja. Kwa sasa tuna kazi kubwa moja tu ya kumpitisha Samia Suluhu Hassan kuwa tena miaka 5 rais na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia Zanzibar, tunataka tumlipe tena miaka 5.
Mtazamaji, Jamii TV haikuishia hapo, iliwafuata wale ambao kwa bahati mbaya kura zao hazikutosha hata nafasi 4 za juu za kuwakilisha katika baraza la wadiwani, tukianza na Maria Juma Kajembe pamoja na Fatma Juma Abdallah walikuwa na haya ya kusema.
Hazikutosha. Nashukuru Mungu na sitoiacha UWT yangu na nitaendelea kuitumikia, na wale ambao walikuwa hawajagombea vile vile nawaombea waje wagombee, na wale ambao waliopata kura za kutosha, naomba mashirikiano, tushirikiane, na wala hatusitowaacha mkono na wala sitochukia. Na Chama cha Mapinduzi kwa sababu nakipenda mno, kwa sababu mpaka babangu alikufa kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Yale isipokuwa natakia kila la heri, tukidumishe chama chetu, tuidumishe jumuiya yetu ili izidi kwenda mbele. Na niko tayari kuwashawishi na watu kwenda kupiga kura Oktoba, kura za ndio kwa shangwe tukaziweke. Kama kawaida nilivyokuwa ni mhamasishaji, ni katibu wa UWT wadi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi nitaendeleza.
Na leo ni siku yetu ya uchaguzi, tumechagua vizuri, na mimi pia nimeomba kura kwa wajumbe wangu, wamenipa kura. Tena wamenipa kura nyingi tu, ila sasa hazikutosha. Na wakati kwamba hazikutosha, mimi najua nimepata. Kwa hiyo nawashukuru, na hii ni siasa. Siasa hutakiwi kuleta kiburi, hutakiwi kufanya fujo, hutakiwi kukasirika. Wanachama wa CCM siku zote wanatakiwa kufanya nini? Ukubaliane na matokeo ambayo kwa yametoka. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hapa nilipofika, nimejitahidi sana na chama changu kimeniona, na mimi mwenyewe nashukuru wajumbe, na wala sina tatizo lolote. Jumuiya ya wanawake tuko imara na ni jeshi kubwa. Kwa maana hiyo nimekosa hapa, Mwenyezi Mungu atanipangia pengine, wala sina wasiwasi wote. Na wengine wote waliokosa nao pia washukuru, Mungu ataweka katika riski nyingine, na mara nyingine ikija nitagombea tena.
Kwa upande wa washindi katika uchaguzi huo, Mariam Rashid Juma ambaye alipata nafasi ya 3 pamoja na Zainab Juma Kikala ambaye ametetea kiti chake kwa mara ya pili na kuibuka mshindi katika uchaguzi huo, waliweza kuwashukuru.
Na kwanza namshukuru Mungu kwa kutujalia kwanza zoezi letu mpaka kufikia, ingawa liko la huru na salama. Lakini la pili, nawashukuru wajumbe wote kwa wale walionipa kura na walio hakunipa kura. Mimi nasema wote ni wenzangu na tutafanya kazi kwa pamoja inshallah. Lengo langu, nimechukua fomu hii na nikajaza. Lengo langu ni kupatia ushindi Chama cha Mapinduzi, kumpatia Dr. Hussein Mwinyi kura nyingi, akapata ushindi wa kishindo pamoja na Mama Samia akapata kura nyingi kwa ushindi wa kishindo.
Kwa miaka 5 iliyopita nilipofika mwezi wa 6 nikastaafu, lakini kwa bahati mbaya nzuri nikaomba tena ridhaa, nikachukua fomu nikatia nia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukafanya uchaguzi leo ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 7. Nashukuru sana wenzangu wamenipa heshima zao zote za dhati. Nimepata kura za kutosha na ninawaahidi akina mama wenzangu nitawapa mashirikiano ambayo kura hazikutosha ni CCM imepata. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashirikiana na tutafanya kazi moja usiku na mchana ili kwa kukipitisha chama chetu cha Mapinduzi kukipa tena ushindi kwa mara ya pili. Dr. Mama Samia Suluhu tukamfanyia mpaka akapata kura za kutosha na Dr. Mwinyi akapata kura za kutosha. Tutashirikiana na kina mama wenzangu na vijana, wa baba, pa kuanguka, pa kushuka, pa kulala, pa kuamka usiku na mchana, ili mradi chama chetu kiendelee.
Je, Wajumbe wanasemaje kuhusu uchaguzi wa leo? Mheshimiwa Chumo Kombo Khamis pamoja na Mheshimiwa Bihindi Hamad Khamis walikuwa na haya ya kutueleza.
Pongeze sana wale ambao walikuwa wametiania au wagombea kupitia UWT madiwani wa viti maalum. Mimi naomba niwashukuru kwa dhati kwamba wale ambao majina yao hayakupita, nashukuru kwa uzalendo wao, wamekishukuru chama kwa maamuzi ambayo wametoa. Lakini pia naomba pia nichukue fursa hii na wale ambao majina yamepitishwa na wamesimama kugombea, ambao kura hazikutosha ili na wao kuwa madiwani. Pamoja na kwamba ndugu mtangazaji umesema ameondoka kwa shingo upande, lakini hata hivyo mimi nawapongeza sana kuwa na moyo wa uzalendo na uthubutu, kwa sababu baada ya matokeo wameyakubali matokeo ambayo wapiga kura wameamua na kuweza kusimama mbele ya wapiga kura wote na kuwashukuru na kutaka ushirikiano kwa ajili ya kuendeleza jumuiya yetu, lakini na chama chetu cha Mapinduzi kwa jumla.
Ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi mpaka sasa namalizia Oktoba. Mara hii mimi nimeamua mwenyewe kwa makusudi kuweza kung'atuka kwenye nafasi ya uwakilishi viti maalum. Hii mimi naiona ni faraja kwangu, na kwa sababu unapokaa kwenye uongozi lazima unatakiwa ujitathmini. Mimi nimejitathmini kwenye chama changu kuwa napendwa, lakini nimesema nipumzike, lakini kwenye chama changu nitakuwa bega kwa bega kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025. Lakini nizungumzie kwenye uchaguzi wa leo. Kwa kweli nawapa nasaha wanawake wenzangu ambao wameingia kwenye mchakato huu. Kwa kweli kura hazikutosha. Na waomba tuwe na mashirikiano ya pamoja, tushirikiane bega kwa bega ili kusimamia Chama cha Mapinduzi kishinde pamoja na jumuiya zake, kwa sababu tunajua mwanamke ndiye kiongozi ambaye ni sahihi kuweza kusimamia kura pale inapofika Oktoba 25. Mimi nawapongeza sana wale waliopata namba 1 mpaka namba 4, wawe na mashirikiano ya pamoja na wale ambao kura hazikutosha.
Katika uchaguzi huo, jumla ya wagombea 12 waliweza kupigiwa kura, ambapo washindi wanne watawakilisha katika baraza la madiwani Micheweni. Kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kutazama Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.